Kwa nini virusi wanapungua? Ukifika hospitali unakuwa virusi vingi wanapungua, lakini wakifika wenyewe wanasema under 20 TND sijui hawaishi. Je, hao walipoteaje? Au waliokuwapo wengi wakapoteaje? Na hao 20 kwa nini wasipotee?
Okay. Lakini nami naomba nikuulize, umri wako ni miaka mingapi?
Miaka 22.
22. Unasoma wapi?
Nasoma UDOM.
UDOM. Mwaka wa ngapi?
Naingia mwaka wa 3.
Mwaka wa 3. Sasa hili swali lilikuwa sio langu. Hili swali lilikuwa la mgonjwa kumuuliza anayempa dawa na anayempima. Lakini umri wako umesema ni miaka mingapi?
22.
22. Katika maisha, safari ya maisha, hakuna kitu kibaya kama kusema uongo. Kwa sababu uongo utafikia sehemu utakuwa una mwisho, lakini ukweli hauna mwisho. So unaona swali unajiuliza, virus wewe walikuwa wangapi? Virus wako
Ilikuwa 392 wakati naanza.
392. Haya, umetumia dawa mpaka kufikia sehemu wakawa chini ya 20. Sasa swali lako la msingi, kwa nini walipofika hapa 20 hawamaliziki? Na wakimalizika kwa nini natumia dawa? Ndo mantiki ya swali lako. Sasa ni hivi, sisi wa Afrika 90% ni akili kuambiwa. Na hii ni historia. Historia. Wanaojitambua ni wachache sana na wanadhibitiwa kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu wazungu au watu wengine wanaamini sisi bado, na hawakosei. Sisi bado, kwa sababu ukisoma historia ya Waafrika, kwanza wao kwa wao hawapendani, wanaumizana sana. Kwa ni rahisi Mwafrika kutumiwa na mtu sio Mwafrika ili kwa kumnufaisha yule ambaye anamtumia. Yeye anaona fahari tu kuwa na mzungu, kuitwa director, kuitwa nani, pasipo kuinufaisha asili yake au taifa lake. Yeye yuko radhi apate kipande kidogo ili ainyonye Afrika au amnufaishe yule mtu mwingine. Kiongozi mmoja wa dini juzi juzi alisema, kwa mujibu wa imani ya dini yake, anasema hii ni laana tokea, yani hawa wa Afrika watakuwa chini ya hawa wazungu. Ukitizama kwa jicho lingine, unaweza ukataka kuamini hilo kwa sababu ya sura za Waafrika jinsi zilivyo.